Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. Kaka, I said I'm mobilizing emergency funds, which I'm going to explain in my next live video because I'm coming live in a few minutes from now so that tuzungumzie maswala yanayotuhusu sisi kama Wakenya. In this particular video, I will be using more of Swahili and translate into English so that my points can be home clear and precise as I want this message to reach Kenyans. Kaka, it is evident from what we are seeing that anyone speaking against the Kenya Kwanza government is not going to survive in this country. It is clear, it's evident. The signs are clear. You cannot convince me. The signs are clear. And we must prepare ourselves early in advance. But then, today, I know this video might reach the president or his people. I want to ask him tough questions on this video. I have decided today to dedicate this video specifically for the president himself. And maybe I know I might not get the answers from my tough questions, which I am going to ask the president. But I know the point will be home. Hata nisipopokea majibu, najua kwamba ujumbe utafika, na ni jukumu letu sisi vyombo vya habari na wale ambao wamepatiwa jukumu na Wakenya kuzungumza on their behalf to speak out. The whole of yesterday, I was so down. Since morning, I have been so down. But I want to trust God that all is going to be well. Kaka, I've come here seeking answers to the critical questions I am going to raise in this platform. Before I ask those questions, can we listen to this video?
Ati wanasema ati Ruto amekasirika. Mimi nataka niwaulize, wangetaka nifurahi wakati bei ya unga imefika shilingi 200? Wakati vijana milioni 5 hawana ajira? Wakati mbolea imefika shilingi 6,700? Wao wanafurahi kwa sababu hawajawahi kulala njaa. Mimi nimewahi kulala njaa, najua ile wananchi ambao wanalala njaa vile wanavyosikia, na ndio sababu sina raha. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Mabera, kwani nyinyi mko na raha? Nyinyi mko na raha? Mumefurahia bei ya unga? Mumefurahia bei ya mbolea? Mumefurahia vijana hawa hawana ajira? Tumekasirika, hatujakasirika? Tunawaambia watu wa kitendawili, wacheni kulalamika ati William Ruto amekasirika. Ngojea hasira ya hawa kwa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8, mtajua hamjui. Ama namna gani? Tunaelewana? Unajua hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa, kwa hivyo wanafikiri ya kwamba hii ni mchezo. Mimi nataka niwaambie these friends of ours, if you see the rest of us being unhappy, is because we feel for the millions of families who sleep hungry. We feel for the millions of families who have spent a fortune educating their children, and today they are languishing in drugs, in unemployment. They have lost hope in life. We are not happy because our farmers are paying through the nose 6,700 for fertilizer. Many farmers cannot produce. Many farmers are in debt. Millions of Kenyans who are in Fuliza. We have 15 million Kenyans Who today are in CRB. How can we be happy, good people? That is why Kenyans are hungry and they are also angry. And if you want to know, wait for their anger on 9th of August na mtajua hamjui.
Kenyans, those in Kenya and abroad, this is not my video for the government to say Kakasungura propels propaganda in his videos. This is not a doctored video so that the government can say Kaka hates Kenya Kwanza government. This video is not picked from Uganda, Tanzania, or Rwanda so that any person from Kenya Kwanza can say Kakasungura propels propaganda against the government. I am speaking this because I want to show Kenya and the world that we are here not because we hate the government. We want the message out there to be known. I am not here because I hate William Ruto. I want the public to know I am not here because I do not support the government. I am here to remind Kenya Kwanza of the promises they made to millions of Kenyans out here who are called hustlers. That is my job here, is to remind and ask them to be accountable. The president is on record saying, the only thing I need is a strong opposition. What crime have I committed when we ask such questions? Like now in this particular video, this was South Nyanza in Narok. It was on the 14th July of 2022, just a few days, a few months to the general election. William Ruto, by then the deputy president, toured Narok, Kisii, and Nyamira counties. I remember this day very well. In the clip which I'm going to analyze step by step, so that any person can tell me, "Kaka, hapo uko na makosa." I'm ready kurekebisha. Kama ninauliza vibaya kupitia matamshi yake, if I'm asking something wrong, better we are told. Ni vizuri tuambiwe pia, tuambiwe sasa Ruto amekuwa rais, hamufai kumuuliza zile ahadi ambazo aliwapatia Wakenya wakati wa kampeni. If that is the case, we'll close the channels and go home. Tuambiwe mapema, kaka, wakati mtu amekuwa rais hafai kukumbushwa manifesto yake, hivyo tu, so that we know we bury anything that is before the election. Hiyo tufunge, tutupe katika kaburi la sahau. If that is the case, better we are told. Right now, I want to replay that video clip.
Ati wanasema ati
Wait, nataka unifuate polepole. I want you to follow me clearly. Listen to this clip very clearly. Sikiza.
Ati wanasema ati Ruto amekasirika. Mimi nataka niwaulize, wangetaka nifurahi wakati bei ya unga imefika shilingi 200?
Okay, anasema kwamba amekasirika na serikali ya Jubilee by then kwa sababu Bei ya unga imefika shilingi 200. Sasa na mimi nataka nimuulize kwa moyo mkunjufu, in a polite way, mbona Wakenya wasikasirike kwa sababu bei ya unga inazidi kupanda? Mbona Wakenya wasikasirike kwa sababu bei ya mafuta inazidi kupanda? Mr. President, the same way ulikasirika wakati wa campaign is the same way Wakenya wamekasirika wakati huu. You had a right to be angry that time because Kenyans were sleeping hungry. Why do some people feel entitled? They want to interfere with Kenyans who are feeling angry the same way you had the right to be angry that time. Kenya Kwanza mulikasirika wakati ule kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa juu. Mumeingia kwa serikali. Wale ambao muliacha kwa street ya Narok, Nyamira na Kisii mahali mlikuwa mnazungumza, sasa pia wao wamekasirika. Ni kwa nini wao wasiachiliwe wapate haki yao ya kukasirika? Kama nimeuliza vibaya kaka, niambiwe. Yes. Kama ninauliza in a wrong way, tuambie kaka, ukiuliza uliza in this way. Hivyo tu ndio tutaelewa. Before the election, the Kenya Kwanza team led by you, you were angry because the high cost of living was high. Right now, Kenyans are angry because the high cost of living is high. So why should they be intimidated? Listen.
Wakati vijana milioni 5 hawana ajira, wakati mbolea imefika shilingi 6,700, wao wanafurahi kwa sababu hawajawahi kulala njaa. Mimi nimewahi kulala njaa, najua ile wananchi ambao wanalala njaa vile wanavyosikia, na ndio sababu sina raha. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Mabera, kwani nyinyi mko na raha? Nyinyi mko na raha?
Sikia vile wanauliza Wakenya. Nyinyi mko na raha? Yeye hana raha. Anauliza Wakenya, nyinyi mko na raha? Wakenya wanamwambia hapana. So currently the same Wakenya hawana raha. Na wakiuliza wana, yani sijui ni kwa nini sometimes I fail to understand why the people asking for their rights should be intimidated. I fail to understand this government. Wakenya hawana raha kwa sababu wanalala njaa. When they are asking, is it a crime in this country? Is it a crime?
Mumefurahia bei ya unga? Mumefurahia bei ya mbolea? Mumefurahia vijana hawa hawana ajira? Tumekasirika, hatujakasirika? Tunawaambia watu wa kitendawili, wacheni kulalamika ati William Ruto amekasirika. Ngojea hasira ya hawa kwa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8, mutajua hamjui. Ama namna gani? Tunaelewana?
Unajua hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa, kwa hivyo wanafikiri ya kwamba hii ni mchezo. Mimi nataka niwaambie these friends of ours, if you see the rest of us being unhappy, is because we feel for the millions of families who sleep hungry. We feel for the millions of families who have spent a fortune educating their children, and today they are languishing in drugs, in unemployment. They have lost hope in life. We are not happy because our farmers are paying through the nose 6,700 for fertilizer. Many farmers cannot produce. Many farmers are in debt. Millions of Kenyans who are in Fuliza. We have 15 million Kenyans who today are in CRB. How can we be happy, good people?
Now, from that clip and sentiments, I'm asking the president, why should Kenyans be happy? Why should Kenyans celebrate Kenya Kwanza government? Millions of Kenyans are languishing in poverty. Millions of Kenyans are forced to pay high taxes. Millions of Kenyans cannot afford school fees. Why should they not feel anchored? Ni swali tu. Mbona wasikasirike? Wanapokasirika wananyanyaswa. Mbona wasikasirike? Why? Last year 2022 ulikuwa unasema kwamba Wakenya mamilioni wamekasirika kwa sababu they are languishing in poverty. Kenyans in Kibera, Kenyans in Mathare, Kenyans in counties, Kenyans in Western, Kenyans in Luo Nyanza, Kenyans in Turkana, Kenyans in Central Kenya, they are languishing in poverty. Wanapokasirika na kuuliza kwamba uliahidi kwamba utapunguza bei ya maisha, gharama ya maisha utapunguza. Wakati Wakenya wamekasirika na wanauliza mbona, mbona, why? Why? That's what I'm asking. Si kwa ubaya, tujadiliane Wakenya. Share this video as much as you can. Tujadiliane Wakenya, tujadiliane. Ni mjadala tu, tujadiliane. And I'm coming live so that we discuss this issue. Tujadiliane. Wakenya ambao wanalala njaa wakati wamekasirika, mbona, mbona, why? Mbona, mbona? Wakenya ambao watoto wao wanalala nje kwa sababu hawana nyumba, mbona, mbona, kwa nini? Kwa nini wanyanyaswe? Mbona? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama ninauliza vibaya, if I'm asking kwa ubaya, tuelezwe. Yes, we be told. If we are doing wrong in asking this, we be crucified. Yes.
That is why Kenyans are hungry and they are also angry. And if you want to know, wait for their anger on 9th of August na mtajua hamjui.
Ladies and gentlemen, huyu sio Kakasungura anazungumza kwa hii video. Huyu sio Raila Odinga. Huyu sio Uhuru Kenyatta. Huyu sio Rigathi Gachagua. Huyu sio Kithure Kindiki. Anayezungumza kwa hii video ni rais wa taifa la Kenya, William Samoei Ruto. I think, to my own view, tusikasirishe Mungu. Tusikasirishe, let's not provoke God's anger.
Kenyans, if you feel Kakasungura is doing a good job, you have a duty to support me. This is the most critical time that we are undergoing. If you feel you need to support my kitty, you're welcome. MPESA number is here. You have a duty. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.